Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana, na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Sisi Wanababati hatuna deni na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi ya maendeleo ambayo tumefanyia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika katika jimbo letu ni miradi ambayo miaka mingi hatujawahi kuiona. Chini ya Mama Samia, mji wetu wa Babati, miradi ambayo tumefanyiwa, ningeeleza siku nzima, kila mbunge angeweza kueleza, miradi ni mingi. Lakini pia wizara hii ya michezo, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya. Wewe ni kakaangu, nimefanya kazi na wewe. Ni kiongozi ambaye anajua kuunganisha watu, anajua kushirikisha watu. Mheshimiwa Waziri, wakili, Mheshimiwa Ndumbaro, ndio maana wizara hii hata Mheshimiwa Rais amekuelewa, amekuongezea bajeti kutoka bilioni 30 mpaka bilioni zaidi ya 200. Hongereni sana wewe na naibu waziri, hongereni na timu nzima na watendaji wenzako, hongereni, mnafanya kazi kubwa sana. Ndio maana mimi sina wasiwasi katika bajeti yao Mheshimiwa Naibu Spika. Ninafahamu kwamba kwa ongezeko la bajeti hii yale mambo mengi ambayo yalikuwa hayajatimizwa chini ya Mama Samia na uongozi huu, Mheshimiwa Waziri na timu yako, yatakwenda kutimizwa. Hongereni sana sana kwa ongezeko la bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimesimama kwa jambo moja tu mahususi ambalo natamani kulisema. Ningeweza kuchangia kila eneo, lakini niruhusu nichangie jambo moja tu mahususi. Mheshimiwa Waziri, sera yetu ya maendeleo ya michezo inataka michezo iwe jumuishi na taasisi zishiriki. Wewe unafahamu, maana umenifundisha hayo, umenielekeza hayo, tumehubiri pamoja. Mji wetu wa Babati ni miongoni mwa halmashauri chache ambazo zimetekeleza sera ya maendeleo ya michezo kwa vitendo. Halmashauri, ofisi yetu ya RAS chini ya mkuu wa mkoa na timu nzima ya Wanamanyara, tumejenga uwanja wa Tanzanite pale Manyara. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana alikuja kuzima Mwenge wa Uhuru katika mji wetu wa Babati, pamoja na ule uchanga wa miundombinu akakubali kuileta Tanzania Babati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alifahamu kwamba Manyara ni sehemu ya taifa lake, lakini Manyara kuna jambo wamefanya. Wali appreciate Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake wali appreciate, wakatuzimia mwenge pale Babati. Tuliwapokea pamoja na mapungufu yetu ya kihoteli, ya kimiundombinu, lakini mkatuvumilia, mkawa pamoja na sisi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Serikali tunaishukuru. Sasa Mheshimiwa Waziri, kombe la FA chini ya udhamini wa CRDB mlituletea, mkatushirikisha kwamba fainali mtafanyia kwenye mkoa wetu wa Manyara. Naomba niwashukuru sana, hii nia ni njema. Nishukuru TFF chini ya Rais Karia, mlijitokeza wenyewe mkasema tunakuja Manyara. Tuliwapokea kwa upendo, tulijua ni upendo ule ule wa Mama Samia rais wetu unaendelea juu ya wana Manyara. Mheshimiwa Waziri, wana Manyara wamefanya kazi kubwa. Nimpongeze mkuu wetu wa mkoa dada yetu Queen. Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakushukuru daktari kwa kutuletea Mheshimiwa Queen ambaye ni RC anayeshuka kule chini, anazungumza na watu wake na wilaya zake. Amehamia na timu yake Babati mjini chini ya DC wetu Lazaro Twange, chini ya mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Kololi na madiwani na mkurugenzi wetu Pendo na timu nzima na wadau. Tumeanza maandalizi ya kupokea ugeni huu. Tumaini la wanababati, tumaini la wanamanyara lilififia baada ya kuona kwamba fainali hizi sasa zimepelekwa sehemu nyingine. Naomba nieleweke wazi, kwa sababu nimejifunza Watanzania wengi wetu tunaweza tukawa tunatengeneza maneno ambayo hata mtu hajasema.
Sina tatizo kupelekwa kombe popote, fainali hizo popote, sina tatizo. Tatizo langu ni moja tu, Mheshimiwa Waziri, wana Manyara walipojiandaa tulienda pale tukareallocate budget zetu, tukachukua hela za halmashauri kwa wadau, tukawekeza, watu wamekopa, watu wameweka malikauli bidhaa, wafanya biashara, tumaini lao limefifia. Mimi naelewa kwamba TFF walikuwa na nia njema kabisa, hata kuhamisha ninaamini wana nia njema kabisa, kwa sababu wametaja sababu za kimiundombinu, ule uwanja ukamilike. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, mpaka jana timu ilikuwa nani, timu yetu ya maengineers walikuwa uwanjani wakipambana deadline ya tarehe 28 wa Manyara.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Paul Gekul. Mwaka 1985 Mheshimiwa Mkuchika aliileta Simba ikacheza Mbulu kwenye uwanja wa Julius Nyerere, iliwezekana vile. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri ana haja ya kutoa kauli ili wana Manyara na majirani zake wakaelewa kuhusiana na kuhamishwa kwa fainali hii. Ilikuwa taarifa yangu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa yake. Mchana wa leo wabunge wa mkoa wa Manyara ilibidi tukae tuangalie message ambazo tunapokea kwa wananchi wetu. Hali si nzuri, taharuki ni kubwa, hawana tatizo kuondoa hiyo fainali. Mmeondoa katika dakika za mwisho, tumepambana, mmeondoa sasa, wananchi wako kwenye taharuki. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, naomba kupitia TFF njoeni basi mfanye mashindano mengine makubwa katika mkoa wetu, katika ule uwanja. Hatuna ubaya kabisa, asiyeshukuru kwa dogo hata kikubwa ashukuru. Mheshimiwa Karia, Rais wa TFF, nakushukuru, lakini tunaomba sasa ili ile kiu na ule upendo wa Wanamanyara na ile kiu ya kuona timu kubwa zikicheza pale na uwekezaji tuliofanya, mtuletee mashindano pale ili tuwafute machozi na maumivu ambayo wananchi wetu kwa sasa wanaipitia, na kupitia message ambazo tunazo, kwa kweli hali si nzuri Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nina imani na serikali. Mheshimiwa Waziri, naamini utatolea ufafanuzi kwa sababu kwenye barua ya TFF wamezungumzia pia suala la usalama. Wana Manyara wanauliza usalama upi? Basi tutoe ufafanuzi kwa sababu tunaishi kwa amani, kazi zinafanyika. Kama ni usalama wa kimichezo, kauli yako Mheshimiwa Waziri itatusaidia. Nikuombe kauli yako tu kabla mwaka huu haujaisha, fanyeni jambo kwa ajili ya Wanamanyara ambao wamejitokeza kujenga ule uwanja. Mheshimiwa Spika, naishukuru wizara hii, wanafanya mambo makubwa sana katika mji wetu wa Babati. Wanajenga hata senta kwa ajili ya kuwafundisha vipaji mbalimbali, kwa sababu wanafahamu mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa wanamichezo wa aina mbalimbali, iwe ni riadha, mpira wa miguu na kadhalika. Tumeanza Mheshimiwa Waziri, motivation yetu ni hizo timu kubwa kubwa zije pale kudevote our resources na wadau kujenga ule uwanja na heshima ambayo serikali imetupa, na ninyi basi msituvunje moyo, mtusaidie katika hilo.
Asante Mheshimiwa Gekul.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Ya msingi kwamba TFF wamebadilisha mechi ile jana kutoka Babati kwenda Zanzibar. Sababu zilizotolewa ni za msingi, hatuwezi kuzibeza, lakini hatuwezi kukataa kwamba mabadiliko hayo yameleta athari kwa wanababati na wanamanyara. Hivyo naiagiza TFF ikae wa mkoa wa Manyara wajadili namna ya kupunguza kadhia hizo ambazo wanamanyara wamezipata, lakini muhimu zaidi namna ya kuwapa wanamanyara mchezo mwingine wowote katika siku za hivi karibuni, ili wanamanyara hawa, wanababati hawa wafurahie matunda ya juhudi zao katika kujenga uwanja pale Babati. Na mimi nahakikisha katika tukio litakalopangwa nitajitahidi, kama sio mimi basi naibu waziri, tuweze kuhudhuria na kuwaunga mkono wanababati. Hii ni serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita ambayo inatambua nguvu za wananchi na inawaunga mkono, na wanababati, wanamanyara, tunawahakikisha serikali yenu iko na nyinyi katika hili.
Kama unapenda kula, Kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa. Karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana, na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Boss TV, uhakika zaidi.